Now, the Nairobi Green Army has firmly denied allegations that they are planning to hold demonstrations on August 7th due to delayed salaries and lack of necessary amenities. Speaking at a news conference in Uhuru Park, representatives of the group clarified that these claims are baseless and are politically motivated.
Kuna watu mahali wanapata uniform zetu, hatujui wanapata wapi. Hiyo ndio kitu naomba ichunguzwe, wanapata aje uniform zetu? Manake wanasema wanataka kugoma na watakuja in uniforms, mseme ni Green Army. We are here today kukataa, tukisema sisi hatugomi, sisi hatugomi, tuko imara.
Gen Z migomo yao imetu affect severely. Juu tulikuwa tunakuja kazi kama kawaida, tunafanya kazi kufikia saa 2, saa 3. Ile siku wamerauka, tunaachilia kazi katikati, lakini siku ikiwa vizuri tunamaliza, lakini kesho yake kazi inakuwa mzito. Kazi inakuwa mzito, of which kitu kama hiyo ikitokea tunaweza request governor atupatie support. Kuna watu sub counties atuletee watusaidiange, but we don't plan for it. We don't even expect it to come back. Juu imetuharibia kila kitu. Unakuja unatembea pande hii, mawe zimejaa, badala uangalie makaratasi ni mawe ziko.
Well, thank you very much for joining us tonight for the broadcast and, of course, for engaging with us on our social media platforms. Philip Omondi has been on the sign language. My name is Anki Doris Sambat. Remember to keep it KTN News tomorrow for much more, and even tonight for our international broadcasting partnership with the BBC. Have a good night.